Wewe kaa ni bishop na umeingilia mambo ya siasa, kwanza wewe hunanga kichwa mzuri. Saa hii unafaa kuwa ukituhubiria venye Bartholomeo aliponywa kansa ya macho na Yesu, but instead wewe ni wewe unaongoza kutuambia tutam, washirika hebu semeni tutam. Ukahaha Kinuthia, you lack common sense, akili dole. Chukua kazi moja uende nayo, either ukue poko ama ukue mwandishi wa siasa, tukue tumekutambua unasema, oh, hii kanisa huanga wanaokoa wale ambao masenye zao zinanuka moshi. Okay, hiyo hai make sense. Sasa wacha tuweke ingine. Oh, hii kanisa tunapatianaga uga. Oh, hiyo inakaa kama muthefeo. Kuja hapa. Useless. Now, nimeona mabishop hii nchi ni kama wameanza kuharibika kichwa. Because wewe kaa bishop, stick to that particular job of yours. Usikuwe wewe ni bishop na unafanya kazi ya upoko. Kuna kanisa hapa town na munaijua. In fact niliona pastor wa huko ameanikwa jana akiwa ameshikilia haga hivi. Ananukia senye hivi. Imagine anaingisha mapua hivi, ananukia senye ya mshirika. Anasema, na haka ni kazuri, haka kasenye venye nakanukia ni kazuri. Alafu the same same church inatokelezea inataka kutuambia venye two term imeweza na kusema venye bloggers siku hizi wamekosa kazi ni kuandika tu ujinga kwa social media. We pastor, unafanya nini kwa social media? Wewe pastor, ni wewe nauliza, uko na time ya kuingia kwa social media baada uende uangalie washirika wanataka kula neno la Bwana, neno la Yesu, eh? Ni neno la Yesu. So wanataka kusikia neno la Yesu, lakini wewe badala ya uende udeliver hiyo neno la Yesu hutaki. Wewe unataka kukaa hii side zingine utuambie, nani anataka kudinywa? Who is feeling the feeling of dinywas? I'm wondering, kwani hizi kanisa zimegeuka lini? You know, sahi kuna jamaa kwa Bible alikuwa anaitwa King Solomon. Na King Solomon, wafuasi wa kanisa inaitwa pale Bypass, wanapenda kutumia King Solomon kama their perfect example. So huanga wanatokelezea wanasema kama Samson alikuwa na bibi 800 na concubines. Concubines yani ni wale wafanyi kazi. Sasa concubines ni wao walikuwa wanafanya msorombo ya King Solomon massage. In fact, ukisoma Bible kuna mahali imeandikwa na wale concubines ni Mungu aliwaamuru wakuwe wakinyoosha msorombo ya King Solomon ili king isifikie siku moja akihudumia an empire, akiambia soldiers venye wataenda into the war, ati kuna siku itafika anza kusema, hey, na ni kama nasikia hey, nimeshikwa na mafeelings, ni kama ai King Solomon ukahaha. That one is for you because mi nawambianga Bible inakuanga imejaa stories za jaba, but unajua ukisema hivyo kuna watu wanakuanga wamejaa ma feelings, wanakujia, "What are you saying? What do you mean by that? Wewe unajua you are doing blasphemy. That is blasphemy and you utatwangwa na radi." Majuzi nikasema kaa kuna scam inakuanga big in Africa ni religion. Upende usipende, religion is the biggest scam. Because niambie, ati bishop kazi yake ni kuhubiri na kudinyana na kukuombea. So wewe huna uwezo wa kujiombea. Kwanza unafaa ujue wewe ni mjinga from that part. Wewe ni mjinga ati huwezi jiombea wewe mwenyewe. Hiyo kwanza nataka uiweke personally, ikuwe personally attached to you, ujue wewe ni mjinga because huwezi jiombea. Another thing, ati anakusomea Bible. Why do we need to read a book? To do what? 2026 wewe unafungua hiyo kitabu unaangalia mambo za Walawiti. Ai, it is not making sense bana. It is not making sense.
Unaingia kwa Bible, unapanguza hizi mapages na una believe, una waste your 2 hours on that thing. I think you are traumatized. Unafaa ulipiwe therapy kwanza uende. How dare you read that book? Because ni book iliandikwa na mtu, na kama God is this particular powerful being venye tunajua, Mungu hange install the Bible. First of all, I don't believe in the Bible. I trust in God, but I do not believe in Bible anyway. So wewe kama huanga unafuata hiyo Biblia, jiambie kaa ungezaliwa in a desert place hakungekuwa nayo. Unakuja kuniletea knowledge ya mzungu ambaye amekupumbaza. Sasa umeingia ndani yake. You are waiting for miracles to happen. Ndio sasa unaonanga wafuasi kondoo wa Awour. Hey! Hawa kwanza huanga wanajam nikisema hivyo. Huanga wamejaa mbaya. Sahii utaona venye watakuwa wamejaa ngori. Hey, Tony did this. Hey, Tony attacked the church of Awour. How dare you? Nitakuwa nikipatiwa mawarning aje. We are going to deport you from that particular Nigeria. You are going home. Nani? Wewe hata ushawaiona Nigeria, my guy? Ni kusikia unasikianga nchi ambayo iko na mafuta. But wewe Tony, because ako Nigeria, wewe ushaanza kumsikililia wivu venye atakuwa deported to go back home. Umeanza kuja kuna mahaters fulani niliona kwa comment section fulani wakisema, "We should unfollow this particular page. Let us do a campaign for unfollowing the page." Sasa wewe ukiunfollow inakusaidiaje? Okay, you have unfollowed, but you have not unsubscribed from the truth. You know, mimi saa hii, like right now, I'm here at EVE Media Kenya. I'm working here. Ile time nitachoka na hii kampuni, nitaondoka, nitaandikia manejari nimwambie, mimi kwa hii kampuni yako I do not want to work again. Wacha niende zangu. Does it mean that nimeenda zangu, knowledge yangu sijabeba? Mimi kila place huanga natembea, natembeanga na kichwa yangu. So wewe kama unakimbia hizo machurches kuambiwa venye Kasongo ni mzuri, sijui Gachagua is the better, I think you are the wrong place. Kanisa imekuwa place ya kutangaza siasa siku hizi instead of running the script. Si ni hiyo script mnasoma? Si wacha msome hiyo Bible. How dare you unatokelezea unatuambia, right now we are not reading this particular book anymore. Why? Because we feel like it is exaggerated. Yeah, the book has been exaggerated from kitambo. But because unakwanga na emotions zako, hakuna time utawahi kuja ku make the right decision, uone unakoniwa. Kama wewe unaendanga JCM, sijui kwa Ng'ang'a, sijui kwa Awour for entertainment purposes ama kujirelieve, kujitoa stress, wewe uko better, you know what you are doing. In fact, you deserve some applause because you know what you are doing. But kama umeenda hapo huoni chenye imekupeleka hapo, wewe ni chizi, number your head. It is what it is. See you in the next episode. Wadau,